Kama kuna mtu unamdai pesa na amekuzungusha sana, alafu ghafla bila kutegemea ukamkuta kwenye tukio akiwa amevaa suti, mwache usimsumbue. Kuna mchongo anasikilizia mwenzako hapo ambao ukitiki analipa deni lako mara mbili. Wewe unacheza na suti wewe? Hmm? Alafu sasa usiombe mtu awe na suti na bahasha ya kaki, mwache usimsumbue. Tena huyo ikiwezekana chukua taenga chifu mpe ajifute jasho. Yaani kuna bomu amelitega hapo, likitiki tu mmeondoka. Mmeaga umaskini. Ucheza na suti wewe? Hmm? Alafu sasa kuna suti, alafu kuna kaunda suti.
Kwisha wewe.
Achana na kaunda suti. Mtu akitia kaunda suti, maana yake watu wa system wote anao hapa kwenye kiganja chake hapa. Sasa usigombane naye huyo. Msizinguane, ukizingua utasikia nani bosi wako ni nani? Samani kijana, bosi wako ni nani? Mtaje tu. Utasikia bosi wangu mzee Kitwanga. Utasikia Kitwanga, Kitwanga, Simon Kitwanga, nani hazina. Nasema hii umejuaje? Anatoa simu anacheka. Vijana bwana na, nani huyu naye kupokea waga ni mzito. Alo Simon, bosi wako anamuita Simon, wewe umuita mzee Kitwanga. Simon, nipo na kijana wako mmoja hapa na jina nani? Bilali, Bilali, Bilali na Bilali nani? Bilali Mutambala. Amekuja ofisini juzi ndio maana anijui. Ndio. Alafu ule mradi wetu ule, yani anaongea miradi na bosi wako. Usidharau mtu kaunda suti. Wewe unacheza na kaunda suti wewe? Hmm? Sasa ogopa sana mtu atinge kaunda suti, alafu hapa kuna bendera ya taifa au ramani ya Afrika, alafu wanaitana comrade. Ah! Achana na suti. Yaani suti, mimi mwenyewe kuvaa suti ya maana. Yaani hapa nimetia kachumbari tu hii nimetinga. Ila kuvaa suti ya maana mara ya mwisho ni 2021, mahafali ya mwaka wa 4. Unacheza na chuo. Chuo sio mchezo.
Sasa huyu
Alafu ndo kipindi chake nani kufanya maombi ya udahili. Hujapata tangazo la TCU wewe? Kwani huna taarifa? Ngoja sasa nikwambie, Tume ya Vyuo Vikuu Tanzania TCU tayari imefungua dirisha la maombi ya udahili wa shahada ya kwanza kwenye vyuo vya elimu ya juu Tanzania. Tayari tarehe 10 mwezi wa 7 mpaka tarehe 10 mwezi wa 8. Na hii itahusisha watu wenye vigezo hivi vitatu. Cha kwanza, wenye sifa stahiki za kidato cha sita, form 6. Cha pili, wenye sifa stahiki za stashahada au diploma au sifa linganifu. Cha tatu, wenye sifa stahiki za cheti cha awali au foundation certificate kutoka Chuo Kikuu Huria Tanzania. Kumbuka, maombi ya udahili yanafanyika kwenye tovuti ya chuo husika. Unataka udahili kwenye chuo hiki, unaenda kwenye tovuti yao. Chuo kingine unaenda kwenye tovuti yao tofauti na ile. Lakini ukitaka maelezo mengi ya ujumla yenye uhakika, ingia kwenye tovuti ya TCU www.tcu.go.tz upate maelezo zaidi. Lakini pia unapata kitabu guidebook ambayo inaelezea mwaka huu kwenye chuo gani kuna kozi gani na vigezo vyake ni vipi. Umenipata vizuri? Kitu cha kuzingatia, epuka matapeli wanaojifanya ni washauri au mawakala wa kukusaidia sijui masuala ya udahili, achana nao. Ingia kwenye tovuti ya TCU au tovuti ya chuo husika, ufanye mwenyewe upate maelezo. Achana na mawakala, afu wengine wanakuja na suti. Anakwambia anataka nikuunganishe na kamishna, ukisikia kamishna basi akili imeruka. Kumbe hamna kitu, matapeli tu. Oh, nani? Miogo tayari? Niwekee vitatu. Kuna watu wanaoheshimu nchi hii kama walinzi. Kwa sababu kwanza sisi ndo tunaona ni walinzi, ila wao wanajiona ni makamanda. Na kila mlinzi Tanzania ana historia yake. Utasikia mimi chupu chupu niingie JW Ruvu pale. Niko na baba mkubwa wangu mmoja amenitengenezea mazingira fresh. Siku naambiwa nikasaini, baba mkubwa akafariki na ajali pale Ruvu darajani pale. Da! Sema bado nipo kwenye system, si unaona hata nani hizi nani? Na umeona hata ifimbo hii? Huwezi ukapewa bila ufikie kiwango fulani. Mimi sinapiga na judo pia na karate. Utaonea huruma walinzi Tanzania mchana, usiku kakesha. Mchana sasa muda wote analala hivi. Alafu halali kawaida wanalala hivi, alafu anaangalia juu mdomo upo wazi. Hadi anajishtua kuna muda. Alafu anashtuka hivi. Nani huyo? Tayari amechanganyikiwa. Sijui umenipata vizuri. Alafu sasa walinzi na mbu ni kama Tom na Jerry. Yaani kuna muda anapiga story kabisa utasikia alafu wewe kila siku nakuna hivi. Ah, bahati yako umekimbia utarudi tu. Kama Tom na Jerry vile. Usiombe mlinzi agundue jirani ndo ana pesa kuliko bosi wake. Shobo zinaanziaga hapo.
Jirani anarudi na gari lake pale getini, unasikia, "Ah, mkubwa, hivi jana usiku ukuwepo eh?" Anasema okay, kuna vijana fulani niliwaona hapo na mendea mendea hapa, nikapiga tochi usoni, wote wamekimbia juu kule kwenye migomba kule. Eh, unabisha muulize Ibrahim, lazima ajibu. Kwa hiyo sio na wasiwasi, ukiwa na safari zako zile unaenda Japani, sio Argentina, Morocco, Shekilango, mimi nipo hapa naangalia. Umenipata vizuri? Eh, haina shida, haina shida. Sina mimi na training. Sawa sawa. Na hakuna kitu wanachukia walinzi kama pale nyumbani aje mdogo wake bosi afu ajifanye yeye ndo bosi mwenyewe yani. Hajakaa vizuri, kachukua gari la tajiri, kaondoka, mara kidogo tukarudi maoni kibao pompo Gerard. Basi pale walinzi walikuwa, "Hey! Nakuja." Wanachukia kinoma. Na kazi ya mlinzi ni kumuimpress bosi wake. Bosi aenjoy, aone kama ana mtu pale. Basi akisikia tu kama bosi anakuja huko labda chini au anatembea hivi, lazima ajifanye alikuwa busy. Anapiga push up hivi, na akipiga push up hanzi moja utasikia 304, 305, 306. Bosi akija sema hapa nina mtu hapa. Kwanza yuko ya tatu. Walinzi wa bongo. Mnapata vizuri. Alafu sasa bosi akitaka kutoka, akishafunguliwa geti hivi, gari aliachwa liondoke moja kwa moja, linakimbiliwa gari la tajiri. Analikimbilia pale kwenye kioo chake, tajiri dakika moja. Bosi anashusha kioo pale, naambia Gerard, inaombwa posho hapo. Alafu hiyo posho haiombwi direct, unazunguka. Unasikia, ah, bosi hii nani tochi imeishiwa betri, bosi katoa 10,000 hapo hapo, hajaongea sana. Gerard anasema, ah, mbona ile imetoka kiwepesi hivi, ngoja niombe kingine. Alafu samani tajiri, najua una mambo mengi. Ukinilipia tu nani DStv 27,500 bomba ile, mimi naangalia World Cup safi kabisa. Si nimefika nani round of 32 nani World Cup. Ndugu zetu wale ng'ang'ana South Africa wanacheza na Canada, Netherlands na Morocco, Brazil, Japani, Argentina hajacheza hapo eh. Portugal hajacheza hapo. Round of 32 DStv nilipia bomba 27,500 mimi naangalia, sikusumbui tena. Ah, basi sasa jioni haina noma tajiri. Papa anaondoka. Mabosi hatari. Alafu kama wewe ni demu wa tajiri, usije ukamletea dharau huyu mlinzi, kwa sababu ana siri nyingi hajai kuziongea tu. Umemletea dharau zako pale, anakwambia afu utaniambia nini wewe kinuka mkojo? Mimi na Rashid, yani siku ya YouTube bosi, mimi na Rashid tumeanza kuishi Magomeni Kota pale. Alikuwa na demu anaitwa Faraja. Tumehamia Sinza Mapambano, kapambana pale ndo kaja kujenga huku Goba mti pesa. Na ule mti nimepanda mimi, akatia tu pesa pale juu, utaniambia nini wewe? Na kashakuta mademu wengi akapita nao Maimartha umjue wewe, Jessica, Janeti, kuna mmoja hivi ana nani kishindu cha hivi anaitwa nani Amina. Wote kuna muda alikuwa na mademu wawili, wewe mmoja utamtosha nani? Kuna vitu nikiongea mimi hapa mtaachana hata leo usiku leo. Utaniambia nini wewe? Ha? Una siri. Fanya vyote ila usije ukadharau mlinzi yule wa ofisi ya umma yule. Usije ukajaribu. Amekaa zake pale nje, wewe umepita tu umeingia maofisini huko, sijui umekwama kitu gani umerudi. Ah, samani brother nakwambia. Mimi si salamu, ingia ndani. Ongea na wasomi wenzako mambo ya forced labor. Ingia, ingia, usije ukadharau kabisa yani. Alafu mimi naonea sana huruma wale walinzi wa shule zile za nani zile za English medium, mabasi ya njano yale. Kwanza hawaitwagi walinzi, wanaitwa uncle. Vitoto vile uncle, uncle. Alafu wao hawajui Kiingereza. Wao sana sana mambo mawili tu, kuitikia na kucheka. Uncle, can you do this? Eh?
God have mercy upon us.
Akiona elewi zaidi anacheka. Alafu kidogo comedy sana, sio comedy, mjibu mtoto. Unasikia Lameki, mjibu mtoto. Wao ni cheka tu wao.